Habari wapendwa, leo tunaonyesha sehemu ambapo tumehamia papya. Tulikuwa sehemu nyingine na sasa hivi tumekuja tumehamia sehemu nyingine, ila ni huku huku Mikocheni. Kama unavyoona tumeshaweka curtains zile mito tumeshapanga panga hapo, tunapanga panga, Mazali anapanga. Vile vile TV na TV stand zipo zinapendeza kabisa kama unavyoziona, ila sasa tunatakiwa tumuite fundi ili aje kuweka hizi nyanyaya. Si unaona hizo nyanyaya hapo, Mazali hebu onyesha hizi nyanyaya hapo zilivyotoka hizo, natakiwa fundi aje azizuie, azizibe ziingie kwa ndani. Pia hapa unaona hivi vyote fundi akija atarekebisha, kila kitu kitakuwa sawa na hamtoamini jinsi itakavyokuwa. Nitakuja kuwaonyesha tu, wala msijali. Angalia, hiyo ni TV stand. Hivi ni vitu vingine. Tunapenda white. Kama tumeweka white na coffee table yetu ni white. Kochi tumepanga upande wa huku. Hapa pia tumeweka details ya kama kiua. Kuna ua hapo. Hii hapa ndo sebule yetu tulipohamia juu. Unaona jinsi tulivyoweka hizo curtains, eh? Tumeenda kuweka juu kabisa, inaonyesha pazia linakuwa liko vizuri, lina muonekano mzuri. Pia kama unavyoona huku bado hatujaweka chochote, tumeweka tukio chetu hapo ambacho baadaye tutakuja kuweka kama tutaweka viti viwili huku na huku. Nazali asante. Tukaweka viti viwili. Hii ni TV stand nilikuwa naitumia mwanzoni. Kabla hajachukua ile nyeupe, nilikuwa natumia hii rangi ya cream. Hapa tutaweka viti, tutaweka na kama kistool. Tutabadilisha labda na carpet. Siku tukifanya hivyo pia tutawaonyesha. Kioo changu hichi kioo nakipenda sana. Kinang'aa vizuri sana. Yaani naona kamera haifanyii haki, haitendei haki. Hapa pia kuna dirisha. Dirisha. Hii sehemu bado haijapata vitu. Huku na wageni wamekuja leo wanakula. Ila mapicha kama unavyoona picha hizi bado ziko chini, kama ile nyingine pale Mazali ameishika. Hizo ni picha ziko chini. Bado hatujatundika. Fundi akija atatundika kama hizo picha nyingine Mazali ameonyesha. Hizo bado hatujaziweka juu. Ila soon tutaweka. Tunaona ukuta wall zetu ziko empty. Ziko empty kabisa. Ziko empty, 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 empty. Hata kule pembeni huku na huku uko empty, empty, empty. Bado yani hamna kitu namaanisha. Na hapa hii ndio dining yetu. Tamu kama unavyoiona silver. Napenda gold, lakini pia gold ipo kwenye viti, kwenye hizo cover zake ni gold. Na viti ni silver kwa sababu silver bana siku zote inakuwa inaonyesha nyumba inakuwa classic. Ukichanganya na gold inapendeza. Kwa hiyo mimi napenda gold, lakini nimeamua kama naichanganya fulani hivi inakuwa inaleta mvuto. Kama mnavyoona ni setup. Yaani tumeweka tu vile vile jinsi ambavyo tumetoa kule tulivyotoka na ndio tumekuja tumeweka hivyo hivyo. Yaani hamna kitu ambacho tumekiongeza mpaka sasa hivi. Kwenye meza yetu kama tunavyoona kwa haraka haraka kuna table mat, kuna sahani hizo, kuna glass, kuna table runner, kuna maua pamoja na tray na candle holder. Kila kitu. Pia tuna ua lile pembeni hapa na stuli yake. Hivyo vitu vizuri kabisa. Unaona hili ni ua. Ni kwa karibu mlione. Nzuri sana yani. Nzuri. Kwenye stool na hizo ni picha kama nilivyosema bado hazijawekwa ukutani. Hivi ni viti. Viti vizuri vitamu.
Yaani siku hapa tukipakaa tukapanga vizuri, mtaelewa namaanisha nini. Kwa ndugu zangu, hii ndo dining. Tumefanya kama kuiunganisha dining na sebule kuleta mvuto na muonekano. Hii ni sebule ambayo nimesema nyaya zile zitakuja baadaye, kama fundi atazitoa, hazitaonekana, yani hazitaonekana, mtaamini. Hizo ni kimeza chetu, hatujakibadilisha tangia tumeanza maisha. Hicho kimeza chetu kipo hapo katikati na nakipenda, sijui lini nitakibadilisha, lakini nakipenda.
Au labda unaweza kusema
Kama unavyoona hii sehemu nilosema kwamba tutakuja tutaibadilisha, hizi nyaya hazitoka zionekane na hamtaamini. Pia mnaona hapa, hii sio rangi yake, ni wallpaper. Hii ni wallpaper, just wallpaper, sio vigae, sio nini wala nini. Ni wallpaper. Hii ni wallpaper.
unaanza.
Hii ni wallpaper jamani. Wallpaper kabisa hiyo, kama unavyoona anaishika hapo, sio kigae, sio taa, sio kitu chochote, ni wallpaper. Kwa hiyo tumeona hii wallpaper sisi inaendana na vitu vyetu. Kama unavyoona sofa rangi yake kaki si kaki, sio niiteje, na hii wallpaper inaendana copyright. Kwa hiyo tukaona hii itaendana kidogo na vitu vyetu. Ukiangalia pazia, ukija ukiangalia viti vya dining, ukiangalia kila kitu, yani vinaendana na wallpaper yetu. Na pia sisi kwa sababu tunapenda white, tukaona tuweke touches ya white hapo katikati. TV stand yetu iwe na white hapo katikati ili iweze kupop na kushine, nyumba iweze kushine. Kwa hiyo wewe mwenyewe utatuambia ndugu yetu, utaacha comment yako hapo utuambie wewe nyumbani kwako unapenda vitu gani. Sisi tunapenda white, tunapenda brown na tunapenda kwenye upande wa decors tunapenda gold na silver. Kwa hiyo wewe utatuambia unapenda vitu vya aina gani. Ni ile ya LED ambayo inaweza kuwaka kama mnavyoona, ile inayowaka hapo, kama mnavyoona mazali anawasha mshumaa wetu. Hiyo hapo usiku kama hatutaki mwanga mkubwa wala mkali, tunakuwa tunazima taa, tunawasha tu hiyo mishumaa yetu miwili, yani na movie inakuwa fresh, kwa sababu watu wanapenda sana kuangalia movie. Kwa hiyo mpenzi wetu, mpendwa wetu, utatuambia na wewe unapenda rangi gani katika nyumba yako. Siku hii sebule ikishakaa sawa, tutakuja kukuonyesha zaidi vizuri zaidi. Na siku utafanya usafi, utaona vizuri zaidi. Nashukuru sana mpendwa wetu, na hapo ndo tumemaliza clip yetu ya kuonyesha nyumba yetu mpya ambayo tumehamia. Tumeonyesha sebuleni kwetu tulivyoweka kwa haraka haraka tu vitu vyetu vipya tulivyonunua na vile vya zamani ambavyo vimebaki, kama TV stand ilikuwa zamani na TV stand mpya. Tunashukuru sana. Kwa hiyo wewe utaacha comment yako hapo chini utuambie wewe unapenda rangi gani katika nyumba yako na unapenda nini, na utushauri tufanye nini, tutoe nini, tuweke nini. Tutafurahi sana ukitushauri. Pia msisahau kusubscribe na kulike. Kama kawaida, muda mwingine. Ciao.